Natumai mzima popote pale ulipo ukitegea majira ya EBN Wikendi leo ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 2 mwezi ukiwa ni wa 12 mwaka wa 2023. Kuna baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia mtazamaji, lakini tukiangazia taarifa ambayo tumeipea kipaumbele ni kuwa wakazi wenye ghadhabu katika vijiji vya Nyashaba na Waitethie huko Juja, kaunti ya Kiambu, waliwazuia maafisa wa polisi kuchukua mwili wa mwanamke wa makamo aliyeuawa na kundi la fisi mapema hii leo. Mwanamke huyo anasemekana kuwa alikuwa akitembea kutoka eneo la Nyashaba hadi shamba la kahawa ndani ya Juja kwa ajili ya kazi aliposhambuliwa na fisi hao. Wakazi hao walifunga barabara inayoelekea mahali ambapo mashambulio hayo yalitokea, huku kisa hicho kikitokea siku chache baada ya mtoto wa miaka 9 kushambuliwa kwa njia sawia. Wakazi walilaumu kuongezeka kwa mashambulizi ya fisi kwa machimbo yaliyoachwa na sehemu za ardhi ambazo zimesalia bila kuendelezwa kwa miaka mingi. Viongozi
Huyo mama aliamka kwa kawaida akienda kwa kazi yake kwa kahawa. Saa venye alikuwa anaenda kwa kahawa, huyo mama akakuliwa na fisi. Kuna kijana mmoja alikuwa mbele yake. Saa huyo alikuwa mbele yake akatoroka, akaacha huyo mama hapo. Saa huyo mama akachukuliwa tu na hiyo fisi. Saa sisi tulikuwa nyuma yake, tukapiga tu ndulu. Wenye watu wa nduthi wakanini wakakuja wakamuokoa. Hiyo fishi ingeenda tu na yeye kabisa. Hatungewahi muona.
Nataka kujua juu watoto wetu huwa wanaenda shule saa 11:30. Headmaster akisikia hawajafika 6:30 anawachapa. Tunataka anawafukuza. Kila mzazi anashika mtoto mkono anarudi kwa shule. Tunataka kujua ni fishi ilichaguana ama ni sisi tulichaguana. Ya pili, ni sisi tulinunua hizi maploti ama ni fisi zilinunua. Tulienda kuchota maji kwa mto, tukakuta viboko, tukawaitia nguo, tukawaitia wakasema ni sisi tulizikuta. Tunataka kujua ni viboko zilinunua maploti ama ni sisi. Leo ni leo, hatuogopi.
Toka mama mmoja tukakuta anakuliwa na fisi. Sasa hiyo fisi iko na ujasiri sana na iko na usujaa sana. Inaonekana iko na nguvu kwa sababu hata ikifukuzwa inakuta hao watu wanaifukuza. So tunataka tuondolewe, tafadhali tuondolewe hizo fisi, otherwise tutachukua sheria mikononi mwetu.
Kuna wengine wamekulia, hiyo ni sasa ni wanne. Hata si wanne, hatujui wenye wamekulia wamelewa, wamekunywa pombe wakalewa, wakakuliwa wakaisha. Wamekuliwa Muthara, wakakuliwa hapa kwa chief. Na tuko na watu tumechagua hapa, hatujui ni akina nani. Sasa hii ni polisi wako hapa, hatusaidii kitu. Watu wa mnyama wako huku na hakuna kitu wanatusaidia, na wamekataa tukae hapa kwa jua, hapa kwa jua, hapa kwa jua. Watu wachoke waende wachukue mwili wapeleke kwa mochari.
Wako na faida, kwa sababu hao wanyama wakiwa hapa kwetu hawana faida yoyote, na wasipofanya hivyo watajua ya kwamba sisi tuna uwezo wa kujiondolea wanyama hapa kwetu. Na tunataka kuambia compensation ya huyu mama ambaye amekuliwa leo na fisi na ule mtoto ambaye alizikwa juzi, ya kwamba ni lazima ifanyike kwa haraka upesi, na tutakubali kuangalia tena kama viongozi wanyama, watoto wetu na wa constituents wakikuliwa na fisi.
Na familia moja kutoka Kangangu, Maragua, kaunti ya Murang'a inataka uchunguzi kufanywa na walinzi wa shamba la kampuni ya Del Monte wanaodaiwa kumtesa na kumuua mwana wao kukamatwa. Peter Mtuku akiandamana na Martin Shege na bwana mwingine walivamia shamba la mananasi la Del Monte wakinuia kuiba matunda, ambapo walinaswa na walinzi hao. Martin alisimulia jinsi Mtuku alivyojaribu kutoroka kabla ya walinzi wawili kumkamata na kuanza kumpiga bila huruma, huku akipiga kelele na baadaye kukimya. Martin alikamatwa na baadaye kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Ngati, na siku iliyofuatia alifikishwa katika mahakama za sheria za Kenol ambapo alikiri hatia na kuachiliwa kwa faini ya shilingi 5,000 kisha kuungana na jamaa wa Mutuku kumsaka mwana wao huku wakiupata mwili wake siku 3 baadaye katika bwawa la Nginyi lililoko ndani ya shamba la Del Monte ukiwa na majeraha mabaya. Wanaharakati wa haki za kibinadamu tangu wakati huo wamelaani kitendo hicho, wakishinikiza haki kutendeka na kutoa wito kwa vyombo vya kimataifa kuingilia kati. Afisa wa mawasiliano wa kampuni ya Del Monte Limited Muthoni Wachira kupitia barua pepe alisema mamlaka inayoendesha uchunguzi na kampuni hiyo iko tayari kutoa ushirikiano.
Hiyo siku ya Monday tulishikwa, tulikuwa tunavuka pande ile, tunaenda kuvuna matunda ya Del Monte. Leo tukashikiwa huko kwa shamba ya Del Monte. Na tukishikwa, mimi nikashikwa nikiwa wa kwanza. Nikishikwa mimi wa kwanza, Peter alikuwa amepanda ananiletea gunia, ajili yangu ilikuwa imeteruka. Sasa akiniletea huko Del Monte, sisi tukaangalia nyuma tukaona askari watatu wa Del Monte walikuja. Sasa mimi nikashikwa nikaachwa na mmoja, wakamkimbiza wakiwa wawili. Kimkimbiza wakiwa wawili, nikasikia nduru. Kisikia nduru nikanyamaza hivyo. Mwishowe mimi kutoka kwa koti nikakuja nikasikia Peter hajaonekana.
Kulingana na sisi binafsi wenye watu tulikuwa pale wote, hata mimi mwenyewe, tunaona kijana alikuwa ameumizwa sana, alikuwa amegongwa.
Na sisi kama mimi mzazi na wazazi wale wengine tunataka haki ya watoto wetu, juu watoto wetu wanaumizagwa alafu wanatupwa kwa maji. Tena kama wangu alikuwa anagongwa kichwa, jicho ilikuwa inatoka moja, hiyo ingine ilikuwa inaingia ndani. Tena kwa mapua alikuwa anatoa damu, hata kwa kichwa nyuma alikuwa anatoa damu. Kwa hivyo sisi kama wananchi, kama sisi wanyonge na wazazi wa watoto wetu, tunataka haki yetu, ni watoto wetu wasauliwa sana na wasaa tupo kwa hiyo maji, na akitupwa hata wangu ni bahati alipatikana.
How our people have been killed, mothers have been raped, young boys have been maimed, their life have been totally destroyed because of this Del Monte security guards. And the last communication we had with Del Monte on 3rd of November, they said that they want to have probably a county hall meeting with all involved stakeholders. To date, there is no communication. Those are just strategies just to delay justice. These parents will cry until when?
Na mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku amewataka majaji wanaosimamia kesi ya kodi ya nyumba za bei nafuu kutangaza msimamo mgongano wa kimaslahi kwa vile wao pia wanatarajiwa kulipa kodi hiyo. Akizungumza wakati wa zoezi la ugawaji wa miche eneo la Siakago, eneo bunge lake, Ruku alibainisha kuwa bunge la kitaifa lina nia ya kuweka rekodi kuhusu mgongano wa kimaslahi kwa kufanya kazi sheria hiyo na kumtaka Rais William Ruto kutia sahihi sheria ya mgongano wa kimaslahi. Mbunge huyo wa Mbeere Kaskazini alikashifu zaidi kinara wa Azimio Raila Odinga kwa kuchukua fursa ya uamuzi huo kupotosha umma na kumtaka kujali maslahi yatakayowafaidi Wakenya. Aidha, Ruku aliwataka majaji hao wanaoshughulikia kesi hiyo kujiondoa katika kesi hiyo.
Tumeona uamuzi wa kesi ambayo ilipelekwa pale kotini by the activists, and as a government of Kenya Kwanza, we do respect the court decisions because Kenya Kwanza government respects the rule of law, and it is going to respect the rule of law. But at the same time, there is serious conflict of interest, which is with our judges. It is true judges are doing a good job, but there is serious conflict of interest because most of the judges, especially those who are having this case, they don't want to get their money taxed. But why is it that judges are against their salaries taxed just like any other Kenyan? But we have to make difficult decisions. We have to make painful decisions as the leaders of this nation.
To ensure Kenya economy is back in the right track. And it can only be on the right track if we are paying taxes to cater for our functions, government functions. Because we cannot continue borrowing. The more we borrow, the more we are in a vicious cycle, the more we will not be able to revive our economy. I have seen Raila Odinga very happy that most of the registrations done by the government, Kenya Kwanza government, they have been injected by the court. But let me tell Raila Odinga, yes, we respect rule of law, but please don't take advantage of the judicial system, of justice administration system in the Republic of Kenya to champion your campaigns. Weka sahihi mara moja so that we deal with some of these crooked judges who are in our judiciary. Serikali lazima isimame, serikali lazima ifanye kazi yake. And the only thing we can do as Kenyans is support the government. Na kama unaona serikali inafanya makosa, miaka 4 ndio imebaki, utaenda kupiga kura.
Serikali ya kitaifa inapanga kupunguza bili ya mishahara kutoka asilimia 46 hadi 47 ya sasa hadi asilimia 35 ya mapato yote ya serikali katika hatua ya kushughulikia kuongezeka kwa malipo katika kaunti. Akizungumza mjini Mombasa wakati wa kutamatisha mafunzo ya shirika la sekta ya umma, katibu mkuu idara ya serikali kwa masuala ya baraza la mawaziri Idris Dakota alisema mswada wa kuongeza mishahara unatatiza maendeleo na ukuaji wa uchumi, kwa hivyo kuna haja ya hatua kuwekwa. Mchakato huu unalenga kujumuisha wafanyikazi katika sekta ya umma ili kuepuka wafanyikazi hao wa umma kupoteza ajira na kuhakikisha kuwa utoaji wa huduma kwa umma unaboreshwa.
The main issue here that we are trying to address again is the ballooning wage bill. You can see the ballooning wage bill, the wage bill stands at 46%, 46 to 47% of our revenue according to the SRC. That is not a recommended standard. PFM advocates for levels to 35%. The farther we could go, it should be 35% of our national revenue. Anything above that, then it is something that will damage the economy, something that will lead to wastages, something that has already resulted into duplication. So we want to see how best we can tackle all those challenges. And that's why it's important now to have this exercise be taken serious by each and every MDA in this country. No fear of job loss. In fact, productivity mainstreaming is geared towards creating the workforce. Yeah, we are geared towards, we have many managers. Now we want to actually have a situation where we have many workers.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amevitaka vyombo vya habari humu nchini kuweka kanuni zitakazohakikisha ukusanyaji na usambazaji wa habari sahihi. Akizungumza katika kongamano la mwaka la 2023 la chama cha wahariri wa Kenya mjini Mombasa, Wetangula alisisitiza jukumu muhimu la vyombo vya habari kama kichocheo cha mabadiliko na nguzo ya jamii, huku akionya kwamba vyombo vya habari havitastawi bila uvumbuzi na weledi wa kufikiria. Wetangula alisisitiza umuhimu wa uhuru wa vyombo vya habari na kuwataka wanahabari kudumisha usawa licha ya mabadiliko katika uandishi wa habari na teknolojia. Hata hivyo, Wetangula alikubali hatari ambazo wanahabari wanakabiliana nazo wakati wanatafuta ukweli na kufichua maovu.
So that I can see you. Thank you for your sponsorship.
For Friedrich Naumann Foundation, we just came back to Kenya.
Times our president talking about and embracing the evolution that is going on in artificial intelligence and other related modern innovations. Those are ideas being impressed by the leadership, but the leadership doesn't have a monopoly of ideas. And we know that a good idea will give way to a better idea.
So we encourage you to, as you congregate here, to come up with resolutions.
Media associations in Kenya under the Kenya Media Sector Working Group collaborate to address urgent threats to media freedom. Journalist safety, both physical and in the digital space, remain a pressing concern. We call for an immediate halt to violations, emphasizing journalists' constitutional right to carry out their professional work.
But I can see
Kiambu.
Naibu Kamishna wa Mwingi ya Kati, kaunti ya Kitui, Catherine Njoroge aliongoza zoezi la upanzi wa miti juu ya mlima wa Kiomo. Njoroge amesema kuwa kufikia sasa wenyeji na viongozi wa kaunti ndogo ya Mwingi ya Kati wamepanda zaidi ya miti 36,000 kati ya miti 289,000 iliyolengwa kufikia mwaka wa 2023 katika Mwingi ya Kati. Pia alisema kuwa mtu mmoja pekee katika kaunti hiyo ndogo alipoteza maisha kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha, huku waathiriwa wakipokea chakula, mabati, magodoro na kati ya bidhaa zingine kutoka kwa serikali ya kitaifa. Njoroge amewataka wenyeji kuendelea kupanda miti zaidi ili kuhakikisha Mwingi ya Kati inafikia lengo lake kulingana na ajenda ya Rais William Ruto ya kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka wa 2032.
The sub-county, we have a target of 239,000, and when you divide by the locations and sub-locations that we have, that's about 6,400 per sub-location. So that's an achievable number. So far, we've done 36,000 cumulatively. Today we planted about 2,000 tree seedlings in Kiomo Hills. Yes, and we had the support from the community leaders. We have the support from Kenya Prison Service, Kenya Forest Service, and from administration. Okay. And we've been able to mobilize members of the public, and we've done 2,000 tree seedlings today.
Nauliza county government, area MCA, area MP na governor mwenyewe, ikiwezekana hii barabara ya kwenda kwa mlima itengenezwe, maana tumeona kuna rasilimali mingi watu wa Kiomo wanaweza kupata, hata kutengeneza ile inaitwa microclimate. Miti ikipandwa vizuri pale, hii area itakuwa na mvua ya
Na mtazamaji, niruhusu nikomee hapo kwa sasa, lakini taarifa nyingi zitakuja hapo mwendo wa saa 3 ukiwa naye Cynthia Nanjala. Mimi nafahamika kama Belinda William na kutakia usiku mwanana.